Ni mwanangu wa kwanza. Ndio.
Jina lako nani?
Elizabeth Samuel. Hapa kazini hana hata wiki mbili. Yaani hana mwezi, ana wiki ya pili. Hapa juzi juzi akaniambia kwamba kuna mkwaruzo fulani na wafanyakazi wenzake. Nikamwambia basi achana na hiyo kazi. Kwanza hiyo kazi haikufai, mbona unaweza kufanya tu kazi nyingine? Akasema hapana, hata angalau nimalize mwezi nipate hata hela kidogo ya kuanzia maisha. Ndio hivyo sasa, jana hiyo juzi nikawa nimemkataza, lakini akawa amekuja. Jana hivyo akawa amekuja. Sasa nikamwambia imekuwaje? Akasema hata bosi nilishamwambia kwamba kuna binti sijui hawaelewani naye hapo kazini. Sijajua ni binti yupi. Nikamwambia basi kama ni hivyo usio narudi usiku ulale kazini. Basi akawa anafanya hivyo, juzi alilala, jana alilala. Sasa leo hakuja. Nikasema mbona sasa simu hazipatikani? Nampigia, huwa kawaida saa 12 amesharudi nyumbani, analala mpaka saa 8 anarudi kazini. Sasa akawa simu zote hazipatikani. Nikasema kwa sababu napajua, acha niende, maana alikuwa mwanae pia anaumwa. Alikuwa anamtafuta ili ampeleke mwanae hospitali. Basi kufika hapa nikakutana na mabinti hapa, nikawa nauliza, wanachekacheka tu, wanaenda hivi, wanafanyaje? Mwambie jamani, hebu niambieni. Ah, amelala bwana. Kuna mwingine akaniambia weka hapo. Nikawa nimekaa, nikasema jamani, mimi hapa nimekuja ili ampeleke mwanae hospitali. Sasa mbona mnanikalisha tu muda wote? Akasema wewe subiri bwana, mtu kama amelala si ataamka, tunamwamsha haamki. Naambia jamani, mtu gani ambaye unamwamsha haamki na saa hizi ni saa 3 hii? Akasema hapana, ataamka tu, weka hapo. Kidogo nimekaa kweli muda mrefu. Kuna binti mmoja alikuwa anashusha mahesabu yake hapo, nadhani yuko counter. Akaniambia hebu ngoja nikuletee mtu ili afanyaje, akuitie. Kuvunjwa. Alikuja mkaka mmoja baadaye, yani muda umeenda sana, saa 5. Nikamwambia hata kama alikuwa mtu amezimia basi bora muaishe kuvunja huo mlango, kama ni wa kumpeleka hospitali apeleke hospitali, anaweza akapona. Lakini sasa ndio hivyo, wamezungusha mpaka saa 5 na madakika. Saa 5 hiyo akawa amekuja huyo mkaka. Akasema ni wapi kuna tukio? Nikamwambia hebu njoo babangu, mimi ndo nimempeleka mpaka kwenye hicho chumba. Nilivyompeleka huyo kaka akawa amechukua kreti na kiti akapanda akaangalia. Akasema sasa hapa tufanyeje? Wakachukua nani, kuna huo mlango kwenye kioo pale juu, akasema avunje pale. Akavunja pale, akawa amechukua hizo kreti na kiti akapanda. Kwa hiyo alivyopanda, akawa ameguna fulani. Nikamwambia kuna mtu kweli? Akaniambia mama sijui. Basi huyo kaka watu akajitahidi akaingia. Kuingia ghafla huyo kaka akawa ametoka. Lakini mlango haukuvunjwa, ameingia kwenye kioo pale juu. Akawa ametoka akaniambia mama hapa hamna kitu, nilichanganyikiwa. Nikawa nimeondoka, nikakimbia nikaenda nyumbani. Mimi nahisi wanafahamu kwa sababu kwa nini mtu kama kitu kama hicho usishtuke? Huyu mtu anamkaga saa 12 anaondoka mpaka hiyo saa 5 anasema amelala bwana, labda amepewa madawa kulevya. Unaona? Atakuwa amelala. Nikamwambia angalieni. Huyo kaka akawa ameangalia, kwa anasema kwamba kuna ufunguo umerushwa hapo, lakini ufunguo haukuwepo. Ndio nyumba tunayo, ila sasa ni binti alikuwa ameolewa, lakini wakaja wakatofautiana na mume wake, akawa amerudi nyumbani. Kwa hiyo katika kurudi nyumbani akawa anafanya tu shughuli zake, biashara, saa nyingine vitenge. Sasa naona ni mtaji umemwishia, akaona ngoja afanye hata angalau miezi miwili apate mtaji arudi kwenye biashara yake ya vitenge. Ila mimi niwaambia chekeni, leo ni mwenzenu, kesho nyie. Kazi yenyewe hatarishi hii. Huwezi ukamjua mtu kwa kumtazama kwa macho, na nyie itawafika vile vile. Huko kazini ni wenzake tu, kuna jinsi wamepishana naye hivyo. Ndio nikamwambia achana na usije usiku, maana sasa kama kazi ndio hizo hatari, mtu anaweza akakutumia mtu akakuzuru njiani. Nikajua kazini ni sehemu salama, kumbe.